Moja kwamba mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nani? Ya nabii. Kwa hiyo unapompokea au unapomkirimu au unapoweza kutoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu, vile viwango Mungu anakuhesabu kwenye viwango hivyo. Kwa maneno mengine, unapandishwa daraja la kiroho. Na ndio maana kuna watu watafika mbinguni watajikuta wanapata tuzo za kichungaji, mwingine anapata tuzo ya mwimbaji, lakini anajiuliza ni wakati gani nilifanya hivi, ni wakati gani nilikuwa naimba. Kumbe ulipokuwa umetoa sadaka yako kwa kumgusa mwimbaji ambaye ana huduma ya kiuimbaji, au mtume, nabii, mchungaji, mwalimu, ulipogusa kwa kutoa sadaka zako, Mungu alikuhesabia thawabu sawasawa na yule mtumishi. Kwa sababu gani? Sadaka unayotoa yeye anapoenda kufanya huduma, unakuwa umeiwezesha ile huduma. Kwa hiyo thawabu yako inakuwa sawasawa na yule ambaye alikuwa anafanya. Kwa hiyo ni muhimu kutoa hiyo sadaka, na kwa sababu itaenda kubadilisha maisha yako. Naamini utakuwa mshuhuda, utatoa ushuhuda na utakuwa ushuhuda kwa sadaka ambayo utakuwa umeiachilia, inaitwa sadaka ya kinabii. Zipo sadaka tano na hii ni sadaka moja kati ya hizo tano. Na baada ya break nitakuja na sadaka ya aina ya pili ambayo tutaangalia ni sadaka ipi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako moja kwa moja. Hebu naomba kaanze na sadaka hii siku ya leo. Anza kwa mtumishi yoyote ambaye Mungu anakuelekeza kwa kiwango chochote au kitu chochote utakachotoa. Hakikisha ukikitoa kwa uaminifu, Mungu atakupandisha viwango vyako vya kiroho pia na viwango vyako vya kiuchumi na maisha yako.